Anaishia ng'ambo hii huku ya barabara, na ikifika foleni ya marori watu hawavuki huku. Hata kama ungekuwa ni unaona bidhaa huku utavuka huko na magari ya kugonga. Huyu mkuu wa wilaya alikuja, tulimpa hizo kero, alisema ndio ndazitatua, lakini ninavyoonyesha imewashinda. Kama hawezi kulisimamia soko leo, atupe soko moja. Kama ni Waizembe tuende, kama ni Gorofani tuende, kama ni hapo wote waje hapa. Kama hamna tufunge soko tuondoke. Haiwezekani tunaua watoto na njaa, mitaji na kukutikia hapo. Kama serikali inatusaidia nini sasa? Kila siku tunashinda kero hizo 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 hizo, watoto wanakufa na njaa. Kero zetu ndio hizo. Mkuu wa mkoa aje leo atuambie soko ni lipi.
Changamoto kubwa iliyopo kwenye maandamano haya ni wananchi waliopo eneo hili wakidai kwamba kila siku imekuwa swala la kuhamishwa hamishwa, swala ambalo linawapelekea mgogoro kwenye swala la biashara. Sambamba na hilo, kuna changamoto nyingine, visoko vidogo vidogo vilivyo nje ya soko hili wanadai vije hapa, lakini vile visoko na vyenyewe vinashindwa kufika hapa kwa sababu wameona hiyo hali ya kuhamishwa hamishwa. Kwa hiyo changamoto kubwa ndio hiyo, mwandishi wa habari.
Biashara safi. Poleni sana ndugu zangu, poleni sana ndugu zangu. Natambua uwepo wenu, natambua shughuli zenu, natambua kazi zenu. Mimi naamini kazi zenu mnapigania haki yenu. Naamini DC anakuja. Hatuna shida na DC. Tuna shida na DC. Hatuna shida na DC. Biashara, tutaendelea nyimbo zetu, sherehe zetu, ni ngonjera zetu kama wafanyabiashara.
Mimi ni mkuu wa wilaya ya Momba, wala mkuu wa mkoa hawezi kuja hapa kama mimi sijamwambia kuna jambo ambalo linakuhitaji wewe, na siwezi kudhani kwamba jambo linamhitaji mkuu wa mkoa kama sijalisikia. Kwa hiyo nikilisikia kama liko ndani ya uwezo wetu, linatatuliwa kwenye uwezo wetu, na likiwa linamhitaji mkuu wa mkoa, atakuja mkuu wa mkoa, japokuwa ni mara chache sana kwamba kuna jambo litanzidi mkuu wa wilaya kwenye mazingira kama haya na likawa linamtaka mkuu wa mkoa. Kwa sababu tofauti ni moja tu, mimi ni kiongozi mkuu wa serikali kwenye wilaya ya Momba, yeye ni kiongozi mkuu wa serikali kwenye mkoa wa Songwe. Sasa mambo mengi ambayo tunaweza kuyasikiliza kwenye kiwango chetu cha wilaya tunayasikiliza yanaisha, lakini nataka, kwa hiyo mnataka nisiwasikilize mkuu wa mkoa aje? Kwa sababu kile ambacho niwahakikishie, kabla mkuu wa mkoa hajaja hapa patafunguliwa, ndio niwaambieni. Yaani msifikiri kwamba kuna mtu eti ana uwezo tu wa kufunga barabara, hapana. Alafu namba mbili, hatutaruhusu mtu kuwepo hapa kwa sababu nitachukulia kwamba mmekaa kwa fujo. Hatujaruhusu mkusanyiko wa namna hii, tunaruhusu mkusanyiko wa kibiashara.
Halafu ndio tuanze hayo mengine. Sasa kwa nini tufike huko? Mimi nimekuja niwasikilize, tuzungumze. Kama kuna jambo linamhitaji mtu mwingine, sitaanzia kwangu. Shida iko wapi? Wewe unakuelewa nilikotoka mimi? Mimi naishi Chitete, kilomita 100 kutoka hapa. Sasa siwezi nikafika halafu kaniambia tunamtaka mkuu wa nani? Wa mkoa. Nitakwambia ondokeni, tutatoa hapa, shughuli zitaendelea, halafu tutaanza kumsubiri mkuu wa mkoa. Sasa huo ni ustaarabu. Kwa hiyo twende pembeni tuzungumze, haya madude yaondoke na kuja kuzungumza na nyie. Tumeelewana? Nimefika, lakini nimeita viongozi wengine wote wa halmashauri wafike hapa.